Wajue kabisa kwamba King of New School official karudi.
Kwenye ngoma yako kama nitakuwa sijakosea ilikuwa ni session 5, ilikuwa freestyle hivi. Ulisema kwamba style ya Young Killer imepitwa na wakati kwenye kuflow. Ni kitu gani ambacho kinakukera kwenye uandishi wa Young Killer ambaye sio yule ambaye alikuwa anakuvutia mwanzo?
Hakuna kinachonikera kwa Young Killer, hakuna kinachonikera chochote kwenye mziki wake, so uandishi, so nyimbo zake. Nilikuwa najaribu kumkumbusha kwamba unapotea, sijui unanielewa, yani maana halisi ya ndani kabisa ya kwangu kwenye ule mstari kusema Young Killer anajua kurap na tena na bazi, ila tatizo staili yake naona inapitwa na wakati. Ilikuwa Januari ile, Januari mwaka huu, nilikuwa namuona Young Killer anaenda kufutika kwenye industry. Nilikuwa namuona, nikaona nimpigie simu nimwambie, nitakuwa imekuwa personal sana. Sikutaka kufanya hivyo, nikaona nitumie mashairi kumchana mashabiki wake wanune, ili na yeye ashtuke aone kama kuna kitu kinaenda kumtokea. Lakini matokeo yake mashabiki wake wakapaniki, yeye hakushtuka kama kuna kitu kinaenda kumtokea. Umeona, hakushtuka kama kuna kitu kinaenda kumtokea. Matokeo yake Young Killer amezidi kuingia kwenye shimo zito na sijui hata yuko wapi, amebaki na followers, mziki hamna mtaani.
Una lipi la kumwambia sasa hivi huko alipo?
Achangamke. Niliongea Januari kama kaka yake kwa upendo, sikuongea kwa ubaya, niliongea kwa upendo, lengo langu ashtuke. Leo tuna mwezi wa 9. Januari kidogo alikuwa bado ana nguvu nguvu, anachechemea. Sasa hivi sasa ndo simuoni kabisa.
Lakini si ana ngoma mpya katoa?
Katoa ngoma mpya?
Yeah, ana ngoma mpya.
Katoa album? Ana album?
Ndio hivyo. Sasa sikia.
Sasa unaona sasa. Mpaka mimi nimeshtuka wakati zile sinaga swaga zilikuwa zikitoka, kila mtu anajua albamu ya Young Killer akitoa album. Kuna kitu hakiko sawa, na najua mziki una changamoto nyingi, kila mtu anazipitia, even mimi pia nina changamoto zangu kwenye mziki na wasanii wengine. Mziki una mambo mengi, kila mtu kwenye kichwa anawaza mengi, ila kokote alipo Young Killer, mimi namshauri as a brother, kama familia, bado naamini kwenye uwezo wake wa uandishi, bado naamini kwenye uwezo wake wa kurap. Anahitaji afanye kitu kwenye rap ya Bongo.
Tarehe 8 Mei 2023 ulifika katika studio za Next Level Music. Unakumbuka ile tukio?
Yeah, nilikuwa niko location, nimeenda kuangalia location sehemu na director Kilonzo. Nilikuwa nataka nifanye video ya ngoma yangu na Baddest. Video ambayo haikufanyika.
Ila
Rayvanny alikuwa anapita, kumbe wakati tunashuka kwenye gari sisi tunaingia ile sehemu, Rayvanny alikuwa anapita na gari, ilikuwa ni karibu na studio za Next Level. Mimi nilikuwa sijui kama studio iko maeneo yale. So akaita Suma. Sasa mimi nimetoa mgongo, sikujua ni nani ananiita, kugeuka nikaona V8. Akashusha kioo, bwana ni mimi, akatoa hoodie. Nikaenda, akaniambia bwana nakualika studio, hebu njoo kwanza tuongee, tuna muda mrefu hatujaonana na nini. Nikaenda pale. Baada ya kumaliza mambo yangu, nikaenda nikamkuta pale, akanipokea, tukaongea mawili matatu kuhusiana na mziki. Tukapanga mengi, kwa sababu Rayvanny pia hata jana nimemcheki, kanijibu usiku saa 9, nimemtumia project leo asubuhi aone kama anaweza kunisaidia kufanya kitu. Mambo ya kusaidiana saidiana hela sio mazuri, bora anisaidie mziki mimi nikafanye maisha yangu. Rayvanny kokote uliko, mimi siwezi kukuomba hela, nataka nikuombe mziki tumalize ili shughuli tuondoke. Nimekutumia project, nadhani umeiona WhatsApp. Kwa hiyo ndo hivyo. Na siku ile niliokota, lakini kwa Rayvanny niliokota siku ile.
unajua nini? Umeniwahi kwa sababu maana mimi kukuuliza hivyo katika ile video ulisema kwamba miongoni mwa ndoto zako ni kuja kufanya naye kazi. Sasa uzuri umeshanyoosha maelezo vizuri. Lakini mbali na hivyo ulikutana na Alikiba na ukasema kwamba amekusifia na nini kupendeza vipi na yeye hujafanya utaratibu wa kufanya naye kazi?
Ali bwana, nimefanya first class mistake wakati nakutana naye ndugu yangu Alikiba, nadhani nilipata kitete. Mimi ni mkongwe kwenye tasnia ya muziki Bongo Flava, ni mtu ambaye nipo miaka ile na miaka hii. Nikamwambia Ali namtaka msanii wako. Akaniambia basi poa, maliza interview tutaonana.
Ni yupi huyo?
Vanilla, nilimwambia namtaka Vanilla. Baadaye tulivyomaliza nikawa nimekaa naye. Alikuwa kwenye vikao vyake vya ofisi, unajua ni mkurugenzi yule wa kampuni. Kwa hiyo nikapata nafasi, akanipa nafasi tuzungumze. Nikazungumza naye. Wakati nazungumza naye
Kwa sababu kuomba collab.
nikazungumza mambo yangu, akaniambia basi kama mipango yako iko humo sawa. Lakini alirudia hilo swali mara mbili, kitu ambacho nimekuja kukumbuka juzi kati. Aliniuliza, mipango yako unayoiona unahisi nikikupa Vanilla kama ambavyo umeniomba itatimia? Nikamwambia ya, itatimia. Wakati pale ilitakiwa nimwambie itatimia, lakini nakuhitaji na wewe ndio utaitimiza haraka. Sijui unaelewa.
Pole sana.
Kwa hiyo tukaishia kuongea mambo mengine na ndugu yangu, ila namshukuru Ali, namshukuru Alikiba, ni mtu safi kabisa. Ni mtu safi. Ni mtu safi. Yaani mimi kwa upande wangu ukiniuliza kuhusu Ali nitakwambia ni mtu safi. Amini ninachokwambia, ni mtu safi ya.